Kuna kodi inaitwa kodi ya ardhi, kodi ya kipato cha ardhi, kwa kizungu wenyewe wanaita tax on rental income. Yaani ni kodi kutokana na kipato cha ardhi. Umekodisha ardhi yako hii, unapata dola 10,000 kwa mwezi, serikali itachukua sehemu yake 30%. Wewe utapata dola zako 7,000, serikali inachukua 3,000. Ndio sheria ya nchi. Tunafahamiana sijui? Lakini sio kwamba ije ichukue halafu iseme yenyewe ndio, hakuna mambo hayo. Na ndio maana tunasema sisi ahadi yetu, kwa sababu hii ndio sera yetu, ahadi yetu kwamba zile ardhi zilizonyang'anywa wananchi akakodishwa mtu kwa kufanya biashara, tutazichunguza na sisi tutarudisha kipato kile, ardhi ile kwa mwananchi mwenyewe aliyekuwa ni halali yake. Na tutakachochukua kutoka kwako wewe mwananchi si ardhi yako. Tutakachochukua kutoka kwako, tutachukua kodi yetu ili tufae sote. Kama wapata dola 10,000, wapata 100,000, sisi tutachukua asilimia yetu 30. Ndio hii itakwenda serikalini. Wewe uliopata, kama utaongeza, kama utapunguza wake, kama utafanya nini, utajenga, hiyo ni mali yako, ndio Mwenyezi Mungu aliyokupa, na sisi wajibu wetu kama serikali hilo kulisimamia. Tunafahamiana? La pili la jumla lisema, sera yetu nyingine sisi ni uwezeshaji, kuwezesha mwananchi kiuchumi. Wenzetu wanayo hiyo, wanaita ni sera yao. Sisi tunavyoamini sera yao hii wao wanavyoitekeleza inafanya tu kumrasimisha mwananchi kwamba huyu ni maskini rasmi, kwa sababu utakuja kupewa shilingi, utakuja kupewa boti, lakini boti lile halifiki hata ng'ambo ya pili hapo, au si ametoka. Leo wengine naamini hawanayo tena, kwa sababu ilikuwa mradi wa watu, maboti mengine hata hayajagaiwa yashaharibika. Lakini ujiulize, boti hiyo uliopewa ndio inakuwezesha kweli kwenda kuvua samaki waliko? Sisi sera yetu ya uwezeshaji tunachosema